Taarifa ya tanzia ni kwamba watu 10 walifariki dunia Ijumaa usiku kwenye ajali mbili tofauti. Ya kwanza iliyohusisha gari ya usafiri wa umma na trela iliyokuwa limeegeshwa kwenye barabara kuu ya Gilgil Nakuru baada ya trela kugongana upande wa nyuma. Katika ajali nyingine ni kwamba abiria alifariki kwenye gari ndogo baada ya kugongana na gari la PSV, kama anavyotuarifu kuhusiana na haya mwandishi wetu Willy Dennis.
Ni mabaki ya gari la usafiri wa umma lililokuwa likiwasafirisha abiria kutoka mjini Naivasha hadi Nakuru kabla ya kuligonga trela lililokuwa limepasuka gurudumu na kuegeshwa katikati ya barabara. Watu 10 walifariki papo hapo, watano kati yao waliponea kwa majeraha.
Ilikuwa inatoka Naivasha ikielekea Nakuru. Ilipopita bridge ya Kariandusi ikapata trailer imestall hapo, ikagonga hiyo trailer nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza roho 10, alafu watano wakapata majeraha mabaya mabaya. So hawa watu, mili ya watu 10 pamoja na hawa waathiriwa wengine wakaletwe hapo Sub County Hospital hapa Gilgil.
Hii ikiwa ni ajali ya pili kwa siku 75 ambapo trela liligongana na gari la usafiri wa umma na kusababisha zaidi ya vifo 10, eneo hili likitajwa kuwa miongoni mwa maeneo hatari zaidi nchini.
Ni kama driver huyu ya hii matatu hakuwa amejua kama hii trailer imestall, kwa sababu naye sasa kwa vile amekufa hatuwezi tukajua, lakini driver ya trailer alisema imestall kwa dakika 5 zilizopita, akashuka chini kwenda kupiga simu labda kuuliza kutafuta mechanic, alafu kidogo akasikia nini matatu imeingia nyuma.
Kilomita 67 za barabara kutoka mjini Naivasha hadi jijini Nakuru hupokea magari ambayo yanajiunga kwayo kutoka kwa ile ya Rironi Mai Mahiu Naivasha na ile ya Nairobi Naivasha, na hiyo kuhatarisha usafiri.
Kwa ujumla kuanzia Naivasha mpaka Barnabas hii Gilgil kumekuwa black spot kila wakati, so nahimiza madereva haswa wakati ya sherehe sherehe kama hii ama wakati ya jioni, wakati ya mvua kutakuwa kuna kuanga mbele mist, uone mbele.
Hata baada ya ajali, saa hii ya mkononi ilisalia kudumisha wajibu wake kana kwamba hamna lolote lililotokea ama kama kiashiria cha upevu wa uhalisia wa maisha.
Tukiomba madereva wetu wakuwe waangalifu, na kama gari limeharibika iwezekane aweke warning one other road users kwamba gari lake limestop kwa barabara, sababu kama haingekuwa hiyo trailer, kama angekuwa ameweka warning hiyo ajali haigepatikana.
Willy Dennis Njiru, TV47.